Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna anayependa haya matatizo na yakikukuta nauma. Utasema uko wapi Mungu, yamenizidia haya machungu, kwa hizi tabu nazopitia.
Kwa heshima na taazima, kabla sijafanya ufunguzi, naomba nimkaribishe mtu atufungulie, atuanzishie neno la Mungu kufungua mkutano na kisha tuendelee. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Mwambie jirani yako, tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Basi tuombe. Mtakatifu Bwana wa majeshi, uketie pa juu sana, sante kwa siku ya leo iliyo njema namna hii. Katika yote ni wewe Mungu ambaye umeanzisha jambo hili. Basi naamini ya kwamba uwepo wako Bwana utatamalaki katika viwanja hivi. Asante katika uweza na nguvu zako, nimeomba na kuamini katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Karibu.
Asante sana. Sitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu ya kufuata protocol. Ndugu wananchi wa Lwangu, wageni kutoka sehemu mbalimbali, waandishi wa habari na mheshimiwa mtendaji, viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi za dini, taasisi za umma na watumishi mbalimbali waliopo katika kijiji chetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ndugu zangu wana kijiji cha Lwangu, najua mnatambua ni nini ambacho kimetuleta hapa leo. Hadhara hii kutoka sehemu mbalimbali imekuja kwa ajili ya kumchangia ndugu yetu Prisca Ndone ambaye ana tatizo la kansa kama ambavyo imeelezwa katika vipindi mbalimbali vya redio Uplands. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru wote ambao wametoka sehemu mbalimbali, watangazaji wa redio, mkurugenzi wa redio Uplands, wana Njombe wote kwa ujumla. Kikubwa ndugu zangu wana Lwangu, tunatakiwa kujifunza na kuelewa kwamba tunatakiwa kujitoa kwa moyo kama ambavyo Radio Uplands imejitoa, lakini na wananchi wa kutoka sehemu mbalimbali walivyojitoa. Muelewe kwamba mkoa mzima wa Njombe leo uko katika kijiji chetu na leo ni mara ya pili. Kwa hiyo kila mmoja naomba aguswe katika nafsi yake kwamba sisi Lwangu ni nani, ni mara ya pili, na vijiji vingine pengine havijaguswa kabisa. Lakini kikubwa zaidi naomba niwaambie ndugu zangu wa Lwangu, hii iwe sehemu ya kujifunza, kila mtu aguswe kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa sababu ya muda sitaongea mengi, lakini naomba ujumbe wafikie ninyi nyote, hata wenzetu wa vijiji vya jirani. Lakini tuwapongeze kiujumla Radio Uplands ambao walianzisha jambo hili na leo kwa mara nyingine wanakuja kwenye kijiji chetu. Nikiongea mengi nitakuwa napoteza muda, pengine nitawachosha. Naomba tu niishie hapo. Zaidi niweze kutambulisha viongozi wa serikali ya kijiji. Naomba nimtambulishe mtendaji wetu wa kijiji ambaye yupo, lakini wote mnafahamu kwamba na yeye ana tatizo, alifiwa na kijana wake. Lakini tunaye mkaimu mtendaji ambaye yupo, naye nitamtambulisha pia. Karibu dada Neema, uwasalimie wananchi. Kaimu mtendaji, wajumbe wa serikali ya kijiji, karibu, naomba mwapungie wananchi. Taasisi mbalimbali na viongozi wa stafu mwasalimie wananchi. Mpaka hapo nasema mkutano umefunguliwa na mambo mengine tupishe aweze kuendelea. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa utambulisho. Tumeweza kutambuana hasa kwa nafasi na wote ambao wamefika hapa kutoka hapa Lwangu. Wakati afisa mtendaji ukiwa unajiandaa kwa ajili ya taarifa ya kile ambacho kimepatikana kutoka hapa Lwangu, mimi nichukue nafasi hii kuwatambulisha sehemu ya wafanyakazi wa Uplands FM 89.1 ambao tumekuja hapa. Tuko baadhi tu, wengine wamebaki kwenye majukumu ya ofisi ndani na hata nje ya ofisi, na muda huu niwakaribishe hapa mbele kwa ajili ya utambulisho ili tuweze kutambuana. Wakati afisa mtendaji nitakapokuwa nikielekea mwisho, utakaribia hapa kwa ajili ya taarifa ya michango ambayo mmeiratibu kama uongozi wa serikali ya kijiji cha Lwangu.
Mbele yenu anayekuja hapa mbele ni Gerod Mkulu, tunapenda kumuita Chief Coach. Yeye anasikika kwenye vipindi vya michezo Sports Power pamoja na Sports Line. Sports Power inafanyika kwa siku 5 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa siku hizo huwa inafanyika kwa muda wa saa 4 mpaka saa 7 kamili mchana. Lakini Sports Line huwa inasikika kila siku majira ya saa 2 usiku mpaka saa 3 usiku. Zaidi anafanya kipindi cha Africa Bumper to Bumper ambacho kinafanyika mara moja tu kwa wiki siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku. Ningependa uwapungie mkono wanalwangu tafadhali. Asante. Anayefuata ni Chesco Mtega, wengi mnamfahamu kama Radio Boy. Na huyu anafanya majukumu ya vipindi vya burudani. Kipindi cha Extra Flavor ambacho kinasikika siku 5 kwa wiki. Kwa Jumatatu mpaka Ijumaa huwa kinasikika kuanzia saa 7 mpaka saa 10 jioni, lakini huwa anafanya kipindi cha Crazy Friday ambacho huwa kinasikika Ijumaa siku moja pekee kwa wiki kuanzia muda wa saa 4 mpaka saa 6 usiku. Na mwisho huwa anafanya kipindi cha Jumapili cha Top 20 ambacho huwa kinaanza majira ya saa 7 mpaka baadaye sana saa 10. Wapungie mkono wanalwangu. Asante. Mwingine anayefuata ni dada yetu Atwa Isaac, anapenda kujiita Binti wa Isaac. Huyu anatusaidia majukumu ya kuandaa habari za biashara na uchumi. Biashara na uchumi huwa ni session ambayo huwa inasikika kwenye kipindi cha asubuhi leo. Kama huwa mnasikiliza, basi huyo ndiye ambaye huwa anazipika, baadaye zinasikika kupitia 89.1. Anafanya kipindi cha Jahazi la Pwani, kipindi ambacho kinafanyika mara moja tu kwa wiki kwa Jumapili kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku. Wapigie mkono wanalwangu.
Kamwene.
Mtu mwingine anayefuata ni DJ Jeda, Joshua Ndeja, na kwenye passport anafahamika hivyo, lakini kwa kazi yake tunamtambua kama DJ Jeda ambaye yeye ni moja ya watu wetu kwenye idara ya mziki. Anafanya kazi kubwa sana kwenye vipindi mbalimbali. Wale ambao mnafuatilia Extra Flavor ndiye ambaye huwa anachukua jukumu pale. Basi baada ya maneno hayo wapungie mkono wanalwangu. Asante sana. Anayefuata ni Daima Frank. Huyu ni msaidizi dawati la habari, ni mhariri msaidizi ambaye anafanya majukumu hayo, lakini zaidi ana kipindi chake cha kipindi maalum cha kipindi cha ujumbe wa malaika watatu, kipindi ambacho kinasikika siku 3 kwa wiki, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi pamoja na Jumapili kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku, na huwa anakuwepo na mwinjilisti Joseph Mgalia. Leo hatujaja naye hapa, lakini ni mdau wetu mkubwa sana kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Zaidi anafanya kipindi cha Sayari ya Upako Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Wapungie mikono pia wana Lwangu.
Kamwene.
Asante sana. Anayefuata ni Germano Soska. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya michezo, anasikika kwenye vipindi vyote vya michezo na zaidi ni msaidizi katika kitengo cha maudhui mtandao. Yale yote ambayo mnayaona huko Instagram na mnayotazama kwenye Facebook na mitandao mingine, basi ni moja ya jopo ambalo linawezesha sisi kuyafahamu yanayojiri maeneo mbalimbali. Basi wapungie mkono wana Lwangu tafadhali. Asante. Ni sehemu ya wafanyakazi, lakini wakati naelekea mwisho nisingependa kuwanyanyua. Meza kuu wako watu watatu pale. Mratibu atapata nafasi kubwa na muda wake wa kuzungumza hapa mbele, lakini zaidi tunaye mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao, Bwana Philemon Sanga. Ningeomba pia wapungie mkono wana Lwangu tafadhali. Na ofisini Philemon Sanga majukumu yake kwanza, yeye ni mkuu wa kitengo cha ufundi. Kwa hiyo mnavyotusikia tunasikika bila changamoto yoyote, basi tufahamu kwamba Philemon Sanga anakuwa amefanya majukumu yake ipasavyo. Na zaidi tunaye katibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, dada yetu Corles, ambaye anafahamika hivyo kwa jina lake la kazi. Naye majukumu yake redioni ni pamoja na kufanya vipindi vya burudani Extra Flavor pamoja na Weekend Pause. Weekend Pause ambayo huwa inafanyika kwa siku moja kwa wiki, siku ya Jumamosi kuanzia saa 11 hadi saa 1 usiku. Wapungie mkono wana Lwangu. Basi kwa nafasi ya utambulisho wa upande wa wafanyakazi mimi naishia hapo, na kama nilivyowaeleza, sawa, watu wangu wa digital nataka kuwasahau. Mbakie hapo hapo.
Kati yetu yuko DJ Luka Show, Luka Mgaya ambaye tunafahamu kwa jina DJ Luka Show. Huyo ndiye mkuu wa idara ya muziki na anatusaidia kwenye digital pia kama mnavyoona. Na wapungia mkono pia wanalwangu kwa haraka haraka. Asante. Benedicto Akrei ndio utambulisho wa mwisho kabisa kwa sehemu ya wafanyakazi wa 89.1. Yeye majukumu yake ni digital, ndiye mkuu wa kitengo hicho. Nimeeleza hapa aliyepita kuwa ni msaidizi wake, lakini yeye ndiye mkuu wa kitengo cha maudhui mtandaoni, na yote ambayo yanafanyika hapa baadaye utakavyopita pita Instagram, utakavyopita X na kwingineko, basi ujue kazi zote zinakuwa zimepita kwenye mikono ya Benedicto Akrei. Zaidi ana ofisi yake ya uzalishaji wa muziki ama utengenezaji wa muziki kwa lugha nyingine unaweza kusema hivyo. Ikiwa wewe ni mwimbaji, huenda ni Bongo Flava, mna kikundi chenu mnaimba, wanakwaya, basi ni producer na ofisi yake ambayo inafanya majukumu hayo ya Untouchable Music. Mimi ni Pastori Kadashi, mwamuzi msaidizi Line 1, lakini pia ni MC Kadashi, natumia majina hayo kulingana na mazingira. Na mimi nafanya majukumu ya vipindi vya michezo kwa maana ya Sports Power pamoja na Sports Line, lakini nafanya pia kipindi cha Sayari ya Upako, kipindi ambacho kinaanza saa 12 mpaka saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili, na zaidi na wasomeeni taarifa ya habari ya saa 6 kamili mchana kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Tupende kuwatambua pia sehemu ya uongozi wa wachangishaji wa kampeni ya Tunaishi Nao. Yuko mwenyekiti Manyanya, Frank Msemo Manyanya ndiye mwenyekiti wa umoja wa wachangishaji ambao wanatuwezesha kukusanya michango. Wapungie mkono wana Lwangu. Asante. Lakini yuko makamu mwenyekiti Michael Mponda. Michael Mponda, wapungie mkono pia wana Lwangu. Tunatambua umefika hapa na wasaidizi wao kwa maana ya mhasibu na nafasi nyingine mojawapo hawajafika, lakini kwa ufupi hao ndio ambao tumeambatana nao kwa nafasi ya uongozi wa umoja wa wachangishaji wa michango ya kampeni ya Tunaishi Nao. Na zaidi ni tuwatambue sasa kwa umoja wetu wachangishaji wote wa kampeni ya Tunaishi Nao ambao tumefika hapa Lwangu kwa ajili ya mhitaji wetu wa 12. Tuwapungie mkono wana Lwangu kwa umoja wetu. Asanteni sana. Basi ndo nafika mwisho wa utambulisho na tusisahau kikundi muhimu kabisa ambacho kimetoa burudani hapa. Wakati wa afisa mtendaji nikukaribishe mbele hapa. Karibu afisa mtendaji. Lakini wakati anakuja afisa mtendaji, tutambue pia uwepo wa kikundi cha ngoma kutoka Havanga. Nilitaka kuwasahau. Wapungieni mkono wana Lwangu tafadhali. Asanteni sana, na leo nasikia mmepita njia za mkato, mmetutangulia hata kufika hapa. Hongereni sana. Karibu sana afisa mtendaji. Jukumu lako kubwa ni kutupa taarifa ya michango ambayo nyie kama kijiji mmeratibu na hatimaye ikapatikana kupitia uratibu wetu kwa kipindi chote ambacho mlikuwa mkifanya maandalizi kuelekea leo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fadhili Siopela Mgaya, ni kaimu afisa mtendaji wa kijiji cha Lwangu. Taarifa fupi ya utekelezaji wa mchango huu kama ulivyoeleza, kwa kumchangia ndugu yetu anaitwa Priska Isidori Ndone ambaye anatokea kitongoji cha Rwanundu. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wananchi wote wa kijiji cha Lwangu kwa namna mlivyojitolea kwenye mchango huu ndani ya wiki moja. Sasa kila mmoja kwa nafasi yake, naamini kwa kiasi alichotoa, tunaamini kwamba hakuna asiyejua. Ndugu zangu, hujafa hujaumbika. Basi baada ya kusema hayo, mpaka hivi sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo wananchi wa kijiji cha Lwangu wamechanga. Kwanza nianze upande wa vifaa. Mahindi ni debe moja na pishi mbili. Matunda tumepata parachichi 11. Maharage tumepata lita 6. Lakini pia kuna fedha taslimu kiasi ambacho kimepatikana hivi sasa kutoka kwenu wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa kijiji cha Lwangu ni shilingi 2,270,000. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti uweze kukabidhi.
Asante sana afisa mtendaji. Ni Ni taarifa hiyo ya kile ambacho kimepatikana hapa chini ya uratibu wa ofisi ya serikali ya kijiji. Hajataka kwenda moja kwa moja kusoma jina moja baada ya jingine. Nashukuru kwa kutumia muda, lakini sawa. Ni kile ambacho kimepatikana na baadhi ya mahitaji muhimu ambayo yamepatikana kupitia uratibu wa kampeni kwa hapa kijiji cha Lwangu. Baada ya kusikia taarifa ya michango ya jumla kutoka kwa afisa mtendaji, ikiwa kuna maboresho marekebisho ya taarifa hiyo atarudi hapa, lakini mimi kwa muda huu nipende kumnyanyua sasa mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao Fikirini Benjamin Ngailo, naye aje atueleze taarifa na kile ambacho kimepatikana, mahitaji ambayo tumekuja nayo chini ya uratibu wa Uplands FM mpaka kufika hapa Lwangu. Niwakumbushe tena, tunasikika kutoka hapa Lwangu, ikiwa ndo unaungana nasi, hii ni 89.1 kwa wewe ambao unatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali, na tupo tunaratibu zoezi la uchangishaji wa michango kwa mhitaji wetu wa 12 kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, dada yetu Priska Ndone ambaye changamoto yake kubwa ni kansa ambayo imeendelea kushughulisha mwili wake, na hivyo tunatamani leo angalau tukamnyanyue kwa namna moja ama nyingine akaanze kupata matibabu. Ni familia ambayo inapitia changamoto kwa sababu mama yake pia ni mgonjwa. Kwa hivyo wanayo changamoto kubwa ambayo wanapitia kama familia. Karibu sana mratibu kwa ajili ya taarifa ya michango.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kamwene. Asante sana. Basi itoshe kuwashukuru watu wote ambao mmejitokeza siku ya leo kuhudhuria hapa kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini tumshukuru pia Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza tulio wengi ambao tumetoka katika maeneo mbalimbali na hatimaye kuweza kufika hapa katika kijiji cha Lwangu kwa ajili ya kushiriki kampeni ya Tunaishi Nao. Tuna imani haikuwa rahisi, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutupa nguvu ya pekee na nafasi ya pekee, na tumeweza kufanikiwa siku ya leo kuweza kufika hapa katika kijiji hiki kwa ajili ya kushirikiana kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini kipekee pia naomba nitoe shukurani za dhati kwa serikali ya kijiji cha Lwangu, ya serikali nzima kwa maana ya mtendaji. Pole sana kwa changamoto ambayo imekukuta. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu katika kipindi kigumu ambacho unapitia. Lakini mwenyekiti, wajumbe, mabalozi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya pamoja na wananchi mpaka kufikia hapa ambapo mmefika siku ya leo. Kusema kweli si haba, ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru wasikilizaji wa Uplands FM Radio kutoka maeneo mbalimbali ambao pia wamekuwa wakiendelea kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kwa kutuma michango yao, lakini pia wale wote ambao wanashiriki michango hii kupitia kwa wachangishaji wanaowakilisha kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo pia niwashukuru wachangishaji ambao wanachangisha michango kwenye vijiji, mitaa na maeneo mbalimbali ambao pia mmeungana na sisi hapa na mmekuwa ni chachu ya kufanikiwa kwa kampeni hii ya Tunaishi Nao. Mungu abarikini sana, kwa pamoja tujipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, tuko hapa leo Lwangu. Ni mara ya pili tunakuja hapa. Ni misimu kadhaa iliyopita tulikuja hapa kwa ajili ya kumgusa ndugu yetu wa Clay Mtundu ambaye tuliweza kumsaidia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini leo pia ni nafasi nyingine ambayo tumekuja hapa. Tumekuja kwa ajili ya binti Priska Ndone ambaye kusema kweli ni binti ambaye ana changamoto ambayo ni kubwa anaipitia, lakini imefikia hatua ambayo ni amekosa msaada akiwa hajui ni nini ambacho anaweza akakifanya katika changamoto ile. Ndugu zangu, tunapozungumza kuhusu changamoto ya kansa, ni changamoto ambayo ni kubwa mno. Ni changamoto ambayo inaweza kuwa ukiona imeingia kwenye ngazi ya familia yako, kuna muda tunaweza tukatafsiri kwamba ni umaskini umeingia. Amina ndugu zangu, tunasema ni umaskini umeingia kwa sababu ni changamoto ambayo inahitaji gharama kubwa sana ili kuweza kumudu kuifanyia matibabu. Na hii yote ni inafikia kwenye hatua ambayo inahitaji gharama kubwa kwa sababu chache. Aidha ni kwa sababu inapoanza wengi tumekuwa hatupo makini kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo mbalimbali ambavyo vitatufanya sisi tuweze kubaini juu ya changamoto tulizonazo. Lakini kama sio hivyo, vile vile imekuwa ni changamoto ambayo inakuja kuwa kubwa kwa sababu watu wengi hatupimi afya zetu kuweza kuzielewa dalili na changamoto mbalimbali ambazo tupo nazo. Sasa ni wito wangu pia kwetu sisi sote ambao tuko hapa, changamoto za kansa ukifuatilia watu wengi ambao utazungumza nao, atasema kilianza kama kipele, kikavimba, kikatengeneza kama jipu, baadaye kikapasuka. Lakini toka kinapoanzia kuwa kama kipele ni kuna jitihada ambazo mtu alikuwa anazichukua, uongo? Lakini jitihada zile ambazo anazichukua, anachukua jitihada za kawaida sana, sio za kwenda kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya kufanya vipimo vikubwa ili kuweza kubaini. Sasa madhara yake ni kwamba pale ambapo inakuja kuwa imekuwa kubwa, inakuja kuleta changamoto ambayo ni kubwa zaidi, inakuja kukufanya sasa unaanza kutumia gharama kubwa sana kwenye matibabu. Ndio maana nimesema awali, inapotokea kwenye familia yako imeingia kansa, mara nyingi ni kwamba ni kama umaskini unakuwa umeingia kwenye ngazi ya familia yako, kwa sababu sio rahisi kuweza kumudu kufanya matibabu. Yule mwenzetu pale tayari ekari 7 alizokuwa nazo amemaliza kuziuza, na mpaka sasa hivi amebakiwa na ekari moja tu ambayo ipo nje ya nyumba yake. Hii yote ni kwa sababu ya kutibiwa juu ya changamoto ambayo alikuwa anaipitia. Kwa ndugu zangu, ukiona mpaka wamefikia hatua hii ya kampeni Tunaishi Nao kufikiwa, manake ni wameshahangaika vya kutosha. Kama kuna vitu ambavyo walikuwa navyo wamekwisha viuza, na imefikia hatua ambayo wameferi, hawana nguvu ya kuendelea tena. Uongo jamani? Kwa hiyo unakuta mtu amehangaika kwa pesa nyingi sana ambazo ameendelea kuzitumia kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuimaliza hiyo changamoto ambayo anakuwa anaipitia kwa namna moja ama nyingine, lakini baadaye inafikia hatua ambayo ni wamefeli. Zinahitajika pesa nyingi sana ambazo zinatakiwa kwa ajili ya matibabu ya kansa, lakini kuweza kumudu hizo pesa imekuwa ni changamoto sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hilo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwe na utaratibu pindi tunapopata nafasi. Kuna kikao maeneo yale pale kwako Edian hapo mtaa hapo. Utafikiri tupo wote hapa. Ni kwamba tuwe na utaratibu wa kuzipima afya zetu. Amina ndugu zangu, tuwe na utaratibu wa kucheki afya mara kwa mara pindi ambapo tunapata nafasi. Ni kweli saa nyingine inawezekana tukawa tunatengeneza hofu kwamba huwezi kwenda hospitali kupima wakati hauumwi, lakini ni muhimu kuweza kwenda kujua afya zetu ili changamoto kama hizi zinapojitokeza mwanzoni inawezekana gharama zake zinakuwa ni ndogo sana, lakini pindi ambapo kansa ikija kutengeneza mazingira ya kidonda, matibabu yake ni makubwa mno. Milioni nyingi zimekuwa zikihitajika kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Amina ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo, hao wenzetu wanaopitia changamoto ni wale ambao hawakupenda, lakini katika maisha yao imetokea tu kwamba mtu amepata hiyo changamoto, imekuwa upande wake. Tunaomba tuendelee kutengeneza nguvu kubwa kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia hao wenzetu ambao wanapitia hizi changamoto waweze kusaidika mapema, waweze kwenda kutibiwa. Na pindi ambapo wanaziweka wazi, tuwaombe ndugu zetu. Leo Lwangu peke yenu mmeweza kuchangisha mchango zaidi ya milioni 2,200,000. Uongo? Lakini yule mhitaji yupo hapa hapa Lwangu. Mliwahi kuchanga? Sijui kama naeleweka vizuri eh? Nini ninachotaka kukisema? Ninachotaka kukisema ni kwamba tukiamua tunaweza. Amina. Yaani tukiamua tunaweza. Inawezekana yule binti pale ile changamoto ilianza ni mwaka na nusu sasa hivi. Kipindi cha nyuma inawezekana gharama yake ilikuwa ni ndogo sana, ambayo sisi kama wanakijiji cha Lwangu tungeweza kukusanyana, kila mmoja akatoa ile pesa, Na mwisho wa siku tukaweza kumsaidia yule binti mgonjwa. Twende pale tukamguse kwa changamoto ambayo anaipitia. Kila mmoja akatoe kile ambacho amejaliwa kuwa nacho ili tuweze kumuinua mhitaji na aweze kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Leo tunakuja hapa Lwangu, tunamsaidia yule binti ambaye ana changamoto ya kansa. Lakini pia tunaye sisi mchangishaji wetu hapa anaitwa Ana Mwenda, si tunamfahamu? Mamake naye ana changamoto ya kansa. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Mamake na Ana Mwenda ambaye ni mchangishaji wetu wa kampeni ya Tunaishi Nao hapa, naye ana changamoto ya kansa. Walikuwa Ifakara, wamerudi, wameenda rufaa pale pia. Ni uongo jamani? Sasa huyo tunatamani sasa tuje tupate ripoti kwamba wana Lwangu kuna kitu tulifanya kwa ajili ya yule mama. Amina. Kama tutasubiri kampeni ya Tunaishi Nao ije, tutazika watu wengi. Amina ndugu zangu. Tukisema tusubiri kampeni ya Tunaishi Nao ije, tutazika watu wengi. Sasa hivi sisi tunaelekea kuhitimisha kampeni ya Tunaishi Nao. Leo tuko hapa ni mhitaji wa 12. Anayefuata ni mhitaji wa 13 na wa mwisho ambaye ni wiki ijayo tarehe 25 tunafunga kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja, ninyi mliopo hapa na mnaosikiliza redio maeneo mbalimbali. Kama leo tungesema tunaendelea na kampeni ya Tunaishi Nao, kwa wahitaji 13 wengine tayari kwenye simu yangu wamo. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Kwenye simu yangu tayari wamo. Wamo wenye kansa, wamo wenye changamoto tofauti tofauti. Kuna namna unajiuliza kwamba hili jambo linawezekanaje? Yaani nini ambacho kinaenda kutokea kwa hawa watu? Lakini tunatoa elimu namna hii kwa sababu tunatamani ninyi wenzetu ndo mtushike mikono, mfanye nguvu kwa ajili ya hao ambao wanapitia changamoto. Tulitoka tunatangaza muda mrefu kwamba kampeni yetu ya Tunaishi Nao tutahitimisha Makambako. Lakini kwa bahati mbaya hatutohitimisha kampeni yetu Makambako. Nini kimetokea? Mhitaji ambaye tulitakiwa tumsaidie pale Makambako anaitwa Shaibu Rulandala. Alikuwa anaitwa Alhamisi ya wiki iliyopita alizidiwa, ameenda rufaa Njombe, Jumamosi amefariki, Jumamosi wamemzika, Jumapili. Yeye pia alikuwa na changamoto ya kansa kwenye miguu yake yote miwili. Ndiye ambaye alikuwa mhitaji wetu kupitia kampeni ya Tunaishi Nao pale Makambako. Lakini isivyo bahati, sisi tukiwa tayari tumeshamweka kwenye ratiba yetu kwamba tutakuja kufunga kampeni ya Tunaishi Nao Makambako kwa ajili ya mhitaji wetu Shaibu Rulandala. Tumefanya mawasiliano na serikali na baadhi ya wadau wa Makambako namna ya kuweza kushirikiana kuratibu zoezi hilo la kampeni ya Tunaishi Nao. Mwisho wa siku taarifa imekuja mbaya. Lakini ni nini? Ni kansa. Lakini pamoja na hayo pia kesho tutamtambulisha mhitaji wa 13 wa kampeni ya Tunaishi Nao. Huyo naye ni nini? Ni kansa. Na ndugu zangu niwaambie, kusema ukweli, nimeona wagonjwa wengi wa kansa. Lakini kwa mfano huyo ambaye tunamtambulisha kesho, it is too much. Ni nini? Ni imezidi. Imefanyaje? Imezidi. Yaani mpaka kuna namna nimeenda kumuona jana nikawa najiuliza kwamba hivi tulikuwa tunamalizia kampeni ya Tunaishi Nao Makambako, manake huyu tulikuwa tunamwacha. Lakini kwa ile hali ambayo ukiangalia, kuna mtu akiona ile hali, kuna mtu hawezi kula, kuna mtu atatoa machozi, kuna mtu ataumia kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza haya ni kwamba kansa ipo. Kansa ipo na inatafuna watu kweli kweli. Inatafuna kwa ukubwa kweli kweli. Nini ambacho tunaendelea kusisitizana ndugu zangu? Tupime afya. Kinapotokea sijini kipele kimeanza kwenye mwili wako, kinawasha, baadaye kinavimba, kinakuwa ni nini? Kimbia mapema hospitali. Hizi changamoto ni nzito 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 na sio kidogo. Ni changamoto ambazo ni nzito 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 na sio kidogo. Unakutana na mhitaji ambaye kwa mfano anafuata kesho, yeye kansa ni ya sikio lakini usaha umekuwa ukidondokea shingoni, shingoni pametoboka, ni shimo linaonekana. Ni ndani ya miaka mingapi?
3 ameshafikia kwenye hiyo hali. Ndugu zangu, sio rahisi, lakini tuendelee kutafakari. Hawa watu wote hamna aliyeandika barua kwa Mungu kuomba hizo changamoto. Amina. Hakuna aliyeandika barua kuomba hizo changamoto. Ni changamoto ambayo inaweza kumkuta mtu yeyote. Tunazo simu kubwa, si ndio? Ambazo tunatumia kuchati. Chati WhatsApp, chati Facebook, piga umbea mwingi. Lakini hata siku moja kwenye simu yako unaweka bando, haujawahi kuingia kuangalia mtandaoni. Kila kitu kipo mtandaoni. Nini madhara ya kansa? Kansa nini chanzo chake? Nenda kaandike pale, itakuonesha. Amina ndugu zangu, itakuonesha. Ukiandika kwenye simu yako, ingia kwenye simu yako, andika nini chanzo cha kansa, nifanye nini kujizuia na kansa, itakuonesha. Lakini simu zetu pia hatuzitumii vizuri. Yaani unaweza ukawa una simu hata ya 500,000, ila matumizi yako ni bora ungemiliki hata simu ya 25,000, hiyo gharama ya juu ufuge hata kuku. Uongo jamani? Yaani matumizi yako hayaendani na ile simu ambayo upo nayo. Kwa sababu leo tuko hapa wote tuna simu kubwa. Haya, tuulizane, unajua chanzo cha kansa ni nini? Tunajua? Sijui kama mmeelewa vizuri. Na simu tunazo, ziko vizuri, na mabando tunakuwa nayo. Tunatumia kwa ajili ya nini? Tuna chat. Si ndio? Tutume picha, tuweke status, tufanye vitu gani, lakini hatuzitumii hizo simu kwa ajili ya mambo ya msingi. Tuzitumie simu zetu, tuulize vitu mbalimbali. Uzuri sasa hivi ukienda kwa mfano WhatsApp, pale kuna AI generated ambayo una uwezo wa kuuliza chochote muda wowote. Yaani ni unachati naye kama unachati na rafiki yako. Unamwambia mambo, anajibu poa. Naomba kuuliza kuhusu kitu fulani, atakujibu. Kwenye WhatsApp zetu zipo. Uongo jamani? Wanajibu kila kitu ambacho tunauliza. Tujitahidi sana kufanya hivyo vitu. Changamoto ni kubwa sana. Tunaenda kuhitimisha kampeni ya Tunaishi Nao, lakini bado tunaacha wahitaji wengi sana ambao hatujawasaidia. Kuna muda tunatamani ni kama tungeendelea kufanya kampeni ya Tunaishi Nao kwa muda wa mwaka mzima, lakini ni haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Ni kwamba tutarudi pale pale. Wachangiaji wetu ni wale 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 ambao kimsingi ikifika mhitaji wa 13, 10 na ngapi, na wenyewe tayari wanafika muda wanachoka, si ndio? Wanafika muda wanachoka. Kwa hiyo wakichoka, tunaweza kujikuta sasa siku tukaenda kupeleka milioni 2 kwa mhitaji anayehitaji milioni 7. Tutakuwa tumetibu tatizo? Yaani ni sawa sana umetoa pole kwenye tatizo linalohitaji msaada. Amina ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, naomba nisome baadhi ya michango ambayo sisi tumekuja nayo kupitia uratibu wetu Uplands FM Radio pamoja na wachangishaji wetu kutoka maeneo mbalimbali. Tumepokea kutoka kijiji cha Idihani na Lugenge shilingi 32,000, mtaa wa Ngalanga 51,600, stendi ya zamani 75,000, Itulike shilingi 70,000, kijiji cha Ulembo 120,700, Usita 150,700, mtaa wa Kibena Kati KKKT Kibena shilingi 70,000 ambayo imejumuishwa na kuleta jumla shilingi 130,800. Igagala shilingi 64,200, kijiji cha Kilenzi 36,800, Itulahumba shilingi 100,000, KKKT Wanike shilingi 8,000, kanisa la Kikristo shilingi 7,000, Luponde 60,200. Lakini pia tumepokea kutoka Yakobi shilingi 78,000. Nafikiri mnaweza mkawa mnajifunza kitu. Haya maeneo mengi ninasoma hapa. Hapo nyuma ilikuwa ni 150,000, 200,000 kasoro, si ndio? Lakini sasa hivi tunafanyaje? Tunashuka. Kwa hiyo ndio maana tunasema kampeni ya Tunaishi Nao kuna muda tunafanya lazima tufikie ukomo. Amina. Yakobi shilingi 78,000, Utalingolo 73,000, Makoga 120,000, kanisa la EAGT Mdasi 12,500, Lusisi wametoa 115,000, ambapo kanisa la Amani 2,500, SBS 5,200, kanisa la TAG shilingi 1,000. Madasi Manyanya Ulembwe, hiki ni kitongoji, wametoa shilingi 80,300. Wao Ulembwe wamejiweka kwenye vitongoji vyao namna ambavyo wanachangia. Igima 134,800, KKKT Igima shilingi 60,500, KKKT Tombololo 24,600, Muhaji 51,000.
Iungilo shilingi 42,000, ambapo kanisa la TAG ni shilingi 25,000. Ikisa shilingi 53,500. Uwemba 121,600. Nazareti 94,000. Ikando ni kijiji hiki shilingi 80,200, lakini Ibumila shilingi 79,300. KKT Ponda ni shilingi 7,800. Magoda wao wamechangia shilingi 70,000, ambapo James Ndendi amechangia shilingi 5,000, Erasto Andrew shilingi 5,000. Ulembwe Mapebasi 121,700. Kwenye mabano nimeandikiwa kabisa pamba nyepesi. Lakini pia Nyumbanitu 136,000, ambapo Julius Vangameli Msigwa shilingi 5,000, Mohabu Mdetele shilingi 5,000, Ramadhani 216,100, Mtaa wa Melinze 103,500, Matiganjola 220,500, KKKT Matiganjola shilingi 43,000, Baptisti 11,500, Anglikana 33,000. Ibunda 113,700, Kanisa la Anglikana Matamba wametoa shilingi 3,000. Kijiji cha Ihalula shilingi 67,000, vitongoji vya Nole 67,700. Kijiji cha Peluhanda shilingi 70,700, ambapo Anglikana Fellowship Makula walitoa shilingi 5,000. Igosi 110,200, ambapo KKKT shilingi 63,700, Pentecoste Mafinga Kipengele 44,500, Mfeleke shilingi 82,200, Kambarage shilingi 142,900, ambapo KKKT Kambarage kule ni shilingi 36,900. Gabriel Sambala shilingi 1,000, Yasinta Kilasi chumvi 3. Mpenda Ndikwe hapa pia tuweze kuwashukuru kwa nafasi yao. Tumepokea kutoka Kibena Hospitali 102,000, ambapo ofisi ya diwani kata imetoa shilingi 50,000. Kijiji cha Mawindi 100,950, kijiji cha Mpeto 150,000, Mtwango 131,600, mtaa wa Wikichi 104,400, mtaa wa Hagafilo 25,000. Itunduma wametoa jumla shilingi 324,000, ambapo eneo la C Kona pale Wangama shilingi 10,000, TPC Nyamagala 1,500, RC Nyamagala 11,500, Regina Mshindo kutoka Ikuna shilingi 4,000. Kijiji cha Maduma 73,900, kijiji cha Lulanzi 120,000, kijiji cha Njomlole 137,800, mtaa wa Mgendela wametoa jumla shilingi 90,800, ambapo Mwaipopo ametoa shilingi 10,000, Laban shilingi 10,000, Hizumbe shilingi 5,000, Hilida Muhanga sukari kilo 1 na shilingi 2,000. Tumepokea kutoka Usalule 106,800, Utelewe 62,000, mtaa wa Joshoni na Mpechi shilingi 110,000, mtaa wa Maheve 168,600, ambapo kwenye mkutano wa kijiji Maheve walichangia 72,300, mtaa Mkwenzulu 35,200, kijiji cha Ihangana 86,000, kijiji cha Ihanga 26,000, lakini pia kijiji cha Havanga 88,900, KKT Havanga 48,900, kikundi cha ngoma shilingi 10,000. Tumepokea kutoka Itipula 140,100, kijiji cha Igoma 67,000, kijiji cha Ihanzuto 190,600, KKKT Ihanzuto 26,400, TAG 10,500, EAGT 6,000, KKKT Iwawa shilingi 7,000. Mwapigeni makofi ya Nzuto jamani. Tumesahau kwamba wameokoka eh? Eh? Wanaendelea vizuri, Mungu abarikini sana. Nyombo 121,000, kijiji cha Limage 145,900, Kidegembye 404,800, ambapo KKKT ushirika Kidegembye 86,600, shule ya msingi shilingi 10,000, shule ya sekondari pale Kidegembye 22,000, Anglikana Ikombe 6,000, Pentecoste KLPT Matindi 4,000, TAG Ikombe shilingi 8,000. Pale Mgodechi tumepokea jumla shilingi 470,600 ambayo RC Mgodechi 18,800, KKKT Mgodechi 24,900, Mtanga 20,000. Tino Kinyozi ambaye ni mwenyekiti wa mtaa ule Mgondechi shilingi 10,000. Lakini pia walikuwa na msiba pale, walitandika nguo, ilipatikana jumla shilingi 241,800. Igominyi wamechangia shilingi 47,200. Lakini tunayo pia makundi ya Tunaishi Nao. Tunaishi Nao A shilingi 22,000, C shilingi 18,000, D shilingi 18,000. Wasio na makundi ambao ni hawa wachangishaji ambao mmeona hapa wamechangia pia jumla shilingi 90,000. Pesa ambazo zimetumwa kupitia namba zetu ambazo tunazitaja studio, tumepokea jumla shilingi 976,000. Jumla ya michango ambayo tumekuja nayo kwa uratibu wa Uplands FM Radio mpaka sasa hivi tuna jumla ya shilingi 5,529,050. Naomba kuwasilisha. Lakini sambamba na fedha vile vile tumepokea michango ya vitu mbalimbali ambapo tumepokea mahindi debe 8 na kilo 17, maharage debe 2 na kilo 11, unga wa mahindi kilo debe 2 na kilo 13, sukari kilo 1.5, sabuni ya unga pakti 4, chumvi pakti 20, sabuni za vipande ambazo ni miche 5 na vipande 4, mchele kilo 3, nanasi 4, parachichi 23 kilogramu au debe moja tayari, viberiti 20, njegele lita 1, viazi debe 1 na lita 3, kabeji 6, vitunguu lita 1, unga wa karanga pakti 19, machungwa mawili, ulezi lita 4, alizeti lita 1, vitunguu lita 1, matopetope hapo kiasi, lakini kuna nguo mbalimbali pamoja na viatu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu abarikini sana.
Asante sana mratibu kwa taarifa hiyo ya michango ambayo imeratibiwa na Uplands FM Radio. Tulisikia hapa kile kiasi cha jumla cha kijiji chini ya uratibu wa serikali ya kijiji kupitia viongozi wa kijiji hiki, lakini ningeomba muda huu nimrudishe tena mtendaji wa kijiji hiki kwa ajili ya kusoma jina moja baada ya jingine, ikiwa kuna michango ilitolewa na kitongoji, wadau, na ndio utaratibu wetu, na ndio maana mratibu wa kampeni amekuja hapa amesoma kijiji kimoja kimoja, mtaa mmoja mmoja, na wewe ningeomba sasa ufanye hivyo. Lakini kabla hajaanza kusoma moja baada ya mwingine, niwakumbushe tu kwamba tutakuwa na zoezi letu la kapu la nyumbani hapa. Ikiwa hukufikiwa, inawezekana ulikuwa unapita hapo unaenda kijiji jirani, umekutana na hafla hii, basi usiwe na shaka, kwa sababu tutakuwa na kapu la nyumbani hapa kwa ajili ya kuwapa nafasi nyingine kwa wale ambao mnatamani ama mnawiwa kutoa chochote kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Karibu sana afisa mtendaji, utusomee.
Asante. Kwanza nishukuru kunirudisha tena kwa nafasi hii, maana watendaji tunaenda na muda. Kwa hiyo unaandaa kifupi, unasema kifupi, lakini kuna wakati unatakiwa iweke vizuri. Baada ya kusema hayo, niombe niwasome wachangiaji wote wadau wetu kadri ya majina yalivyo, lakini kuna vitongoji ambavyo inawezekana kuna majina nita baadhi sitayasoma, lakini ni kwa sababu tu ya mtandao haukukaa vizuri. Wakati tunaangalia kwenye mifumo kuna majina baadhi ya vitongoji hayakutoka. Kwa hiyo tutasemeheana kwenye hilo. Kwa hiyo naomba nianze na kitongoji cha Njia Panda. Tunawashukuru sana wadau, mojawapo Ereneus Muhema shilingi 10,000, Beatrice Mgeni 20,000, Eda Fihoma 20,000, Erasto Mng'ong'o 5,000, Simon Mlowe 10,000, Romanus Kihindo 20,000, Imani Chande 20,000, Doto Kidabulo 20,000, Blasius Ruiwa 10,000, Lucius Mkongwa 50,000, Peter Muhema 20,000, Frenki Mwinami 10,000, Sakos Kifanya tawi la Lwangu 120,000, Kanisa la Lutherani 10,000, Msikiti wa Lwangu 20,000, Kanisa la TAG 10,000, Kanisa la Waadventista wa Sabato 20,000, Emmanuel Mligo 20,000, Kenneth Mwalongo 50,000, Makoyola 20,000, Clarence Ng'ong'o 10,000, Wadau kigango cha Kigamboni 14,900, ambayo hicho kitongoji cha Njia Panda jumla ni shilingi wananchi kwa ujumla wao kwa moja moja ambao sijawasoma hapa ni shilingi 424,000. Wadau hawa niliowasoma hapa ni shilingi 375,000 kwa kitongoji hicho cha Njia Panda. Kitongoji cha Rwanundu, Barozi ya Faustini wadau kigango cha Mlimani shilingi 88,600. Godwin duka la dawa 30,000, Emmanuel Kigahe 30,000, Joseph Danda 30,000, Flavian Haule 20,000, Florinus Kisakali 20,000, Antida Danda 25,000, Dani Kiando 20,000, Neema Mayema 10,000, Bosco Kihindo 10,000, Jacob Mlerwa 10,000, Charles Kigahe 10,000, Paulo Mng'ong'o 10,000, Lame Kikomba 20,000, Heno Kiliki 10,000, Valentina Mkongwa 10,000, Magisebi Nsia Mkongwa 10,000, Godfrey Mwalongo 10,000, Stanislaus Ndone 10,000, Adam Danda 30,000, lakini pia amejitolea viti na mziki ambao umesherehesha kwenye eneo hili. Boniface Kihindo amejitolea jenereta. Romanus 10,000, Urusula Muhema 20,000. Hivyo kwa kitongoji cha Rwanundu ni jumla ya shilingi 835,100. Kitongoji cha Kati, Zawadi Njulani shilingi 20,000, Fortunatus Mwamilawa 20,000, Matrida Mwenda Mheshimiwa Diwani 20,000, Kasmiri Kinyunyu 10,000, John Bosco Kigahe Mheshimiwa Mwenyekiti 10,000, Bernard Fioma 20,000, Otto Kigahe 10,000, Musa Ntobi 5,000, Asifiwe Kenga 5,000, Eliuta Kinyunyu 7,000, Godlove Mwamilawa 10,000, Ditramu Mtweve 10,000, Daudi Pola 10,000, Kevin Fioma 20,000, Beni Kipangule 10,000, Elia Muhamilawa 10,000, James Foya 5,000, Beno Lupumbwe 10,000, Kulwa Kidabulo 20,000, Agustino Kipangule 10,000, Kigango cha Lwangu 25,000, Fadhili Mgaya 10,000, Neema Mtama 10,000, EAGT Lwangu 7,000, hivyo kufanya jumla ya shilingi 257,000. Kama nilivyosema kwamba kuna baadhi ya vitongoji ambacho ni kitongoji cha Kigamboni na kitongoji cha Lwauganga. Mpaka tunaingia hapa kwenye kipindi hiki majina tumeshindwa kuyaona kwenye mfumo, lakini tunashukuru kwamba michango yao imefika, ambapo kitongoji cha Kigamboni wananchi wamechangia shilingi 128,300, wadau shilingi 149,000, jumla kufanya shilingi 263,200. Kitongoji cha Lwauganga wananchi wamechangia shilingi 152,000 pamoja na baadhi ya mahitaji machache ambayo ni mahindi debe moja na pishi moja, Ulezi lita 2, unga lita 2, parachichi lita 4, maharage lita 1. Hivyo jumla kwa kitongoji cha Rwauganga wametoa jumla ya shilingi 152,000. Kwa hesabu hiyo, kwa ujumla wa kijiji cha Lwangu kama nilivyokuwa nimesema awali, jumla yake ni shilingi 2,270,000. Asante. Imeongezeka 10,000, kwa maana hiyo ni shilingi 2,280,000. Tunawashukuru wote mliochangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima yako basi niombe nikukabidhi ili uweze kuziwasilisha hizi fedha kadiri ya mchango wa wananchi wa kijiji cha Lwangu. Asante.
Asante sana afisa mtendaji kwa taarifa hiyo. Huo ni ufafanuzi wa michango na makundi yake kwa wote ambao wamechangia chini ya uratibu wa serikali ya kijiji. Na muda huu kama ambavyo nimewaarifu kwamba kwa wewe ambaye inawezekana hukufanya jambo, inawezekana ulichangia lakini unatamani kuongeza kiasi chochote cha fedha, inawezekana ni mahitaji mengine pia nje na fedha, basi tuna kapu letu la nyumbani hapa na sisi tutarudisha chenchi. Inawezekana una noti ambayo unahitaji upate na nauli kidogo, basi tutarudisha chenchi hapa. Na muda huu DJ Jeda, ningeomba sasa waandae wanalwangu kwa ajili ya zoezi la kapu la nyumbani ambalo kila mmoja atapita mbele hapa kwa ajili ya zoezi hilo.
Na kuaminia wewe ndio kila njao. Kamata huyo, shika mkono, mwambie twende. Shika mikono wote, waambie wanaume tuje hapa. Jamani, anaomba tusikilizane kidogo. Pale nyumbani Mzee Ndone anauguza wagonjwa wawili. Mke wake alivunjika mguu, amewekewa chuma. Ni uongo? Ni uongo? Lakini wakati huo anamuuguza binti yake ana kansa. Kuna namna tunasema wanaume tumeumbwa mateso. Ndio maana anasema kuna muda ukiona mtu anapita njiani anaongea peke yake, hata usimshtue. Ana kikao na baraza lake la ubongo. Si ndio? Yaani kuna namna anaweza kana hata anatembea anaongea peke yake njiani kwa sababu ya changamoto ambayo anaipitia. Sasa wanaume tumeumbwa mateso na majukumu yote ni ya kwetu. Naomba niletee wanaume wote mpaka anayeuza miwa pale. DJ twende. Walete wanaume wote, walete wanaume wote ambao tuko hapa. Sikiliza ujumbe wa wimbo huo. Hey.
Amka asubuhi, mke wako amekwambia hapa hatuna sukari, hatuna mafuta ya kupikia, unamwambia hatuna hela. Alete nani sasa? Alete nani? Ila kuna wanaume kwenye vikao hawahudhurii, wanatusaliti. Wanasemaga fanya namna. Afanye namna ipi? Wananchi piga kelele. Wana Simba. Wana Simba piga kelele nyingi. Wananchi sijawasikia, piga kelele. Wewe ni Simba au Yanga? Sijasikia, sema tena. Ipigwe isipigwe? Ipigwe isipigwe? Ipigwe, si ndio eh? Haya. Tunaanza na magoli. Tunaanza na nini? Na magoli. Shabiki wa Simba mwenye shilingi 10,000 aje hapa mbele. Hilo ni goli la kwanza. Goli la pili, shabiki wa Simba mwenye shilingi 10,000 mwingine, peperusha namna hii, peperusha namna hii. Heshima 10,000, peperusha. Shabiki wa Simba mwingine mwenye shilingi 10,000. Shabiki wa Simba mwingine mwenye shilingi 10,000. Shabiki wa Simba mwingine mwenye shilingi 10,000. Wananchi mpo? Hii tunalipa hatulipi? Naomba wananchi mashabiki wa Yanga wenye shilingi 10,000 10,000 njoo simama kulia kwangu, kushoto kwangu hapa. Shabiki wa Yanga mwenye shilingi 10,000 sogea hapa. Mwenye shilingi 10,000 shabiki wa Yanga simama hapa. Tunahitaji mshindi hapa. Shabiki wa Yanga ni mbili ngapi? 2-1. Tunasemaje? Wana Simba mnasemaje? Wana Simba mnasemaje? Ni 2 kwa ngapi? Natafuta mshindi hapa, shabiki mwingine mwenye shilingi 10,000 aje amalize hapa. Ni 3-2. 3. Aya, shabiki wa Simba njoo tumalize hapa. 3-3. 3-4. Shabiki wa Simba mwenye shilingi 10,000 mwingine. Aya, 4-4. 4-4. Hakuna mshindi mpaka sasa hivi, ni 4-4. Tunakubaliana na hii sare? Mnataka mwende nayo wapi? Mnashona sare mwende nayo wapi? Kuna shilingi 10,000 nyingine inakuja kule. Inatabasamu kabisa. Mama la mama. Hii inaenda wapi? 5-4. 5-4. Haya, wananchi mnasemaje hapo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-4. 7. 7-4. Ensam la mkoa. 7-4. 7-4. Tunakubali? 7-4. Kwa mara ya kwanza 7-4. Dada, unataka kusema neno? Sema. Sema dadangu. Aya, 7 kwa ngapi? Aya, wananchi wekeni humu shilingi 10,000 10,000 zenu. Aya, wana Simba wekeni humu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme au nisiseme?
Hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Amina, eh? Huenda hapa tunatafuta nauli ya mgonjwa kwenda hospitali, au mnasemaje? Lakini jitahidini hapo ulipokaa, jitahidi uwe unainuka hata mara moja. Sina imani kwamba hapo ulipokaa kwamba huwezi kuinuka. Ninaamini unaweza kuinuka. Acha hiyo roho ulionayo kwa sasa. Ikane hiyo roho inayosema usiinuke. Wanaokuja hapa mbele sio kama wanajionyesha kama wanazo sana. Amina. Ni wanafanya kwa ajili ya upendo. Tena wanaokuja hapa mbele wametoa kwa balozi, wametoa kanisani. Sijui kama naeleweka, eh? Wametoa kwenye kapu la nyumbani, wametoa kwenye mashabiki wa Simba, wametoa sijui wapi kwa wanaume, wametoa kwa wanawake. Sio kama wanazo sana, ila ni wanajali kile ambacho kipo mbele yetu. Amina ndugu zangu. Usikae tu hapo, utashangaa sisi hapa ndo tunaaga ndo tunaondoka. Amina, eh? Hawa wenzetu hizi fedha tunazowachangia, unajua kuna karoho kawivu ghafla kanaingiaga, eh? Kaka, milioni zote hizo mbona mimi sijawahi kushika? Ndugu yangu, hizo hela haziendi kuzalisha chochote hizo. Hizo zinaenda, yani kuna sehemu ataenda atachukua milioni 5, 7, ataenda anazipeleka zote kama zilivyo hivi. Sijui kama umeelewa vizuri, eh? Hizo pesa haziendi kuzalisha. Hizo ni pesa ambazo zinaenda kwa ajili ya matibabu. Amina ndugu yangu. Kwa hiyo naomba inuka hapo ulipokaa, na wewe inuka. Wenzako wanapokuja na wewe inuka, njoo na wewe. Tunaelewana vizuri? Tena unaweza ukakutana kuna mtu yuko hapa kwa balozi ya kutoa mchango, kanisani ya kutoa mchango, na leo hapa amekuja tu kuangalia nini kinaendelea, lakini ana kifupa amevuweka hapa, zipo hapa za kutosha tu. Hiyo ni roho ya shetani hiyo, anza kuikataa mapema. Amina. Anza kuikataa. Akina mama mnaweka kwenye sidiria mpaka shilingi 500 500, zinasababisha kansa hizo. Njoo utoe hapa ziende zikamtibu mwenzetu, au mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haushabiki mambo ya mamipira mipira, wewe upo na Yesu wako. Amina. Hata mimi pia ni timu Yesu. Ninaanza mimi. Mimi bwana, mambo ya mamipira, Yanga afungwe Dar es Salaam, sijui Simba afungwe Dar es Salaam, chakula kishuki Njombe, niliona hainihusu. Amina, eh? Mimi ni mimi na neno la Mungu. Mimi na Yesu wangu. Haya, mnaoniunga mkono mashabiki wenzangu wa Yesu, DJ walete tafadhali. Twende DJ Jeda.
Simama juu, simama juu, piga makofi. Piga makofi. Ningesikia vigelegele kwa Yesu. Mwambie jirani yako yote yanawezekana siku ya leo. Yote yawezekana. Kwa imani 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 yote yawezekana.
Wow.
Kwa imani.
Jumanne ijayo ndo mwisho. Yaani sasa baada ya Jumanne ijayo sijui itakuwaje sasa. Ndugu zetu jamaa na marafiki wamezivaa hapa. Zimeandikwa tunaishi nao. Mmeziona, umependeza? Tamka bila wivu, wamependeza au hawajapendeza? Kumbe kutamka bila wivu inawezekana, eh? Asante. T-shirt hizi zinapatikana mezani pale, meza kuu, kama utakuwa unahitaji. Inauzwa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Inauzwa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kama utahitaji basi ukiipata itakuwa nzuri na unakuwa umeunga mkono kampeni ya nini? Lakini t-shirt hii tusifanye kama ilikuwa ni ya maonesho, eh? Amina. Tusifanye kama ilikuwa ni ya maonesho. Hii t-shirt natamani tuiache Lwangu. Mnasemaje? Natamani tuiache Lwangu. Mnasemaje? Lakini Lwangu tunaiacha kwa mtu mmoja tu. Ingekuwa inawezekana kugawika tungegawanya kwa wengi, si ndio, eh? Ila natamani tuiache kwa mhitaji wetu tunayemsaidia. Siku anavyoenda hospitali aivae t-shirt hii. Na faida ya yeye kuwa na t-shirt hii, Ni kila atakapoitazama, aidha ipo kwenye enga yake ama kwenye kabati lake la nguo, akikumbuka hapa tunaishi nao, atakuwa anaendelea kutuombea siku zote. Amina, eh? Atakuwa anaendelea kutuombea sisi sote. Yaani hii itaendelea kumkumbusha kwamba tunaishi nao walifanya jambo kubwa kwa ajili yangu. Amina, eh? Wanalwangu, tupo tayari kumnunulia? Hapo kimya. Yaani sasa michango tumechangia na t-shirt tumnunulie. Hapo kimya, yani hapo sasa. Kaka, hao jamaa vipi hao? Wanalwangu, tupo tayari kumnunulia? Hautoi wewe shilingi 20,000, wewe toa 1,000, wewe pale 500, naiona na sura yako ni 700. Tutoe shilingi 500 500, shilingi 1,000 moja, tuinunue t-shirt hii kwa ajili ya mhitaji wetu. Mnasemaje? Tupo sawa? Tupo sawa? Tupo tayari? Haya, naomba chombo hapa, ndio kipo hapa eh? Haya, chombo kipo hapa. Naomba niwakaribishe wanalwangu wote. Tununue t-shirt hii kwa ajili ya mhitaji wetu. Tununue t-shirt hii kwa ajili ya mhitaji wetu. Shilingi 20,000 tuchangie hapa zipatikane. Au mnasemaje? Shida ni kwamba hamsemi, ndio mnanichanganya sasa. Mimi niuze tu. Haya, asante sana. DJ, walete wanalwangu pamoja na wengine wote wenye nia ya dhati ya kununua t-shirt kwa ajili ya Priska. Twende. Ila mono. Aha. Change tunarudisha, change tunarudisha, change tunarudisha.
Afisa mtendaji wa serikali ya kijiji kwa ajili ya kuja kusoma ongezeko la ile michango ambayo iliongezeka hapa baada ya kusoma ile taarifa kwa mara ya kwanza, wadau, wananchi na vitongoji kwa namna ambavyo waliguswa na kuchangia mhitaji wetu. Karibu sana kwa haraka haraka wasome wadau hao ambao wameongezeka.
Asante, nashukuru sana. Wadau walioongezeka, naomba tuongeze hesabu pale kwenye kanisa la EAGT. Wakati huo nilisoma shilingi 7,000. Kwa hiyo kiasi kilichoongezeka ni shilingi 66,400, hivyo kufanya jumla mchango wa kijiji cha Lwangu kuwa 2,347,400. Niwashukuru sana kanisa la EAGT kwa mchango wenu ambao jumla inafika shilingi 73,400. Asanteni sana.
Asante kwa ongezeko hilo na marekebisho ya taarifa ya michango ya kijiji cha Lwangu. Lakini zaidi na zaidi ni kwamba wananchi, sema kweli, mmefanya kazi kubwa mno, kubwa sana kwa michango ambayo umeitoa, kujitoa kwenu, kuacha majukumu. Wengine inawezekana mpaka sasa hivi hamjapata lunch, lakini mko hapa kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili tunaifanya kwa ukubwa, tuache alama kwa mgonjwa wetu, lakini pia kwa familia kwa ujumla ambayo inapitia changamoto. Mgonjwa si tu Priska Ndone, mamake pia tumeelezwa kuwa naye ana changamoto ya mguu. Kwa hiyo tunaamini hiki kidogo ambacho tumejitoa toka wiki linaanza na hata hapa kwa kile ambacho tumekifanya, tunaamini ni matumaini tosha kwa mhitaji wetu huyu wa 12 kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Wakati huo mratibu, ni kuombe sasa uanze kusogea hapa mbele kwa ajili ya kutupa hesabu ya jumla, tukafahamu majumuisho ya pesa zote kupitia wadau, michango ambayo inatumwa kupitia namba za simu ambazo mara zote tumekuwa tukizitaja kupitia vipindi vyetu, lakini pia kile kiasi ambacho kimesomwa hapa na uongozi wa serikali ya kijiji. Nikuombe sasa tukafahamu yote hayo, na wakati huo mwenyekiti ukiwa unajiandaa naye pia kwa ajili ya neno la shukrani, na baadaye itafuata familia kwa ajili ya kuwashukuru wananchi kwa walichokitoa. Karibu mratibu.
Jamani hweuli, poleni na hongereni, poleni na jua na hongereni pia kwa uvumilivu wa kuendelea kuwa hapa nasi mpaka muda na wakati huu. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa ajili ya kutangaza kiasi cha mwisho ambacho tumefunga nacho hesabu mara tu baada ya kufanya machangizo yote na kufunga hesabu zetu. Tulikuwa na michango ya maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kupitia uratibu wa serikali ya kijiji cha Lwangu ambayo jumla yake ni 2,347,000. Lakini tumekuwa na eneo la pili ambalo ni uratibu wa Uplands FM Radio ambayo ni jumla ya shilingi 5,529,050. Lakini eneo la tatu ni kapu la nyumbani, michango yote ambayo tumechangishana hapa ambayo tumechangishana jumla ya shilingi 767,950, ambayo fedha hii tuliweka kapu la nyumbani mwanzo kabisa ilipatikana jumla shilingi 272,050. Wanawake wamekuja hapa wametoa shilingi 72,800, wanaume 83,100. Mashabiki wa Simba wametoa shilingi 73,700, mashabiki wa Yanga wametoa shilingi 103,200. Mashabiki wa Yesu wametoa shilingi 63,900. T-shirt ni shilingi 24,000 nje ya 44,000. Niliomba nyongeza hapa, nakumbuka vizuri. Tumeitem kama nyongeza ambayo ni shilingi 75,200. Tujipigie makofi mengi. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba serikali ya kijiji cha Lwangu amekusanya jumla shilingi 2,347,000. Uplands FM Radio kupitia uratibu wetu ni shilingi 5,529,050. Lakini kapu la nyumbani michango iliyofanyika hapa jumla ni shilingi 767,950. Jumla michango yote ya kifedha ambayo tumeipata mpaka sasa ni 8,644,000. 8,644,000. Makofi yawe mengi jamani. Lakini mbali na michango hiyo vimetolewa vitu mbalimbali ikiwemo mahindi, maharage ambavyo kwa haraka bado hatuna hesabu ya jumla kwa maana kwamba bado anaendelea kuvijumlisha. Kwa hiyo tunawashukuruni sana wale wote ambao mmenyosha mikono yenu kwa ajili ya kutoa michango hii kuwezesha jambo hili la kampeni ya Tunaishi Nao kwa ajili ya Prisca Isidori Ndone. Kesho asubuhi tutamtambulisha mhitaji anayefuata wa kampeni ya Tunaishi Nao na wa mwisho kwa msimu wa 8 mwaka 2026. Karibuni tuweze kumuunga mkono na yeye, tuweze kumchangia aweze kuendelea na matibabu. Asante na Mungu abarikini sana, muwe na wakati mwema.
Ni taarifa hiyo ya majumuisho ya mwisho kabisa kutoka kwa mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, ikiwa ni kiashiria cha kuelekea mwisho mwa zoezi letu. Nilipenda ule mchuano wa Simba na Yanga hapa. Kuna sabu kwa Yanga zilikuwa zinafanyika hata fourth official alikuwa hashirikishwi, mtu anaingia moja kwa moja na walifanya vizuri. Lakini nikupongeze pia Handsome wa mkoa, uliusaidia sana timu yako, ulifunga magoli mawili. Zingeongezwa dakika 10 inawezekana ungepiga hat-trick. Ilikuwa inawezekana. Sawa, wakati huu ni kukaribisha sasa mwenyekiti wa serikali ya kijiji na utoe neno la shukrani kwa wananchi na watu wote ambao wamekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii, lakini zaidi familia pia, wakati huo mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya kuwashukuru wananchi kwa kile ambacho wamekitoa. Kazi hii imefanyika na kundi kubwa, maelfu ya watu, na ndio maana tumefika huko kwenye kiasi hicho ambacho kimepatikana. Kwa hiyo unaweza ukaona umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tufanye hivyo hata kwa wahitaji wanaofuata na hasa mhitaji wetu wa mwisho. Mwenyekiti, karibu sana kwa ajili ya neno la shukrani kwa wananchi. Karibu.
Asante sana. Habari ni za mchana. Poleni na jua kali. Ndugu wananchi kwa ujumla, nakosa neno zuri la kusema, lakini mtanivumilia kwa haya maneno machache nitakayosema. Nawashukuru sana Radio Uplands. Nawashukuru sana wananchi mliotoka sehemu mbalimbali. Nawashukuru sana wananchi wa kijiji cha Lwangu. Nawashukuru sana wadau Nawashukuru sana majirani zetu vijiji tofauti mnavyotoka, tunavyopakana na kata yetu kwa ujumla. Mlichokifanya, mmekifanya kitu kikubwa sana. Kama nilivyozungumza awali, hii ni mara ya pili kwenye kijiji chetu inatokea fursa hii. Hatupendi kusema kwamba tunashukuru kwa kupata wagonjwa, lakini tunashukuru kwa kupata huruma kwa watu wa mkoa wa Njombe na wananchi wote kwa ujumla. Neno la shukrani kwenu ni kwamba mlipopunguza Mungu akawajaze. Najua kwa kufanya hivi mmetoa sadaka kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mlipopunguka Mungu akawajaze kama nilivyosema awali. Lakini kikubwa namshukuru sana mkurugenzi wa Radio Uplands ambaye alikubali kupokea ombi hili. Inawezekana lilitoka kwa watumishi wake, na huyo aliyolianzisha Mungu akamtunuku. Asante sana.
Asante mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Nisogeze familia sasa, wazungumzaji kwa niaba ya familia. Nimeona baba upo, lakini mama halikadhalika kijana wa familia. Niwasogeze mbele hapa kwa ajili ya kuwashukuru wananchi kwa yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya mhitaji wetu ama mgonjwa wetu Prisca Ndone. Tumefanya kazi kubwa sana na neno shukrani lina maana kubwa sana, hasa kwa yote ambayo tumeyafanya kwa ajili ya familia hii. Karibuni sana. Karibu utajitambulisha majina, lakini pia uzungumze kwa ufupi neno la shukrani kwa wananchi. Sogea.
Shikamoo wazazi. Poleni na mishughuliko. Naomba tu kutoa shukrani zenu kwa ushirikiano juu ya mgonjwa wangu dadangu pale. Kifupi tu niseme nashukuru sana kwa mwitikio wenu. Sina mengi ya zaidi ya shukrani. Jina naitwa Patrick Ndone. Ndio.
Asante sana kaka wa mhitaji. Karibu sana baba pia kwa ajili ya neno la shukrani.
Niwakamwene. Mimi naitwa Isidori Bernard Ndone. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa mema yote mlionitengenezea ambayo kunisaidia kwa msaada mkubwa huu. Sikutegemea kupata msaada kama huu. Mungu aweze kuwabariki, muendelee na maisha mema, ili maisha yatuweze kuendelea kwa ratiba hii. Asante mwenzenu, siwezi kuongea mengi zaidi. Shukrani kubwa kwenu. Amina.
Asante kwa neno la shukrani. Karibu pia mzungumzaji wa mwisho kiwakilisha familia. Karibu ujitambulishe, uzungumze na wananchi kwa kuwashukuru.
Kwa jina naitwa Dietrich Ndone. Mimi napenda nishukuru sana kwa ushirikiano wenu, na mimi nitakuwa nanyi. Asante.
Ni familia na shukrani ambazo wamezielekeza kwetu. Ama kweli mnapaswa kushukuriwa mno watu wote ambao mnahusika kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana umehusika direct ama indirect, lakini yote kwa yote ni kufanikisha matibabu ama kumuinua mgonjwa wetu. Wakati ni kuandae mtu wa ombi la mwisho kabisa wakati tukitamatisha ratiba yetu, ni kwamba usogee mbele hapa, lakini wakati anasogea mtumishi wa Mungu, niwakumbushe tu kwamba yote ambayo yamejiri hapa toka tunaanza mpaka tunafika tamati, marudio yake baadaye yatasikika kupitia kipindi cha Mapito Yangu usiku wa leo majira ya saa 4 mpaka saa 6 usiku. Na kwa mara ya mwisho atasikika mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao kesho kupitia kipindi cha asubuhi leo akimtangaza mhitaji wetu wa 13 na wa mwisho kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kwa msimu huu kabla hatujaanza rasmi msimu wa 9 mwakani 2027. Na kikubwa tuendelee kuifuatilia 89.1. Jukumu kubwa la redio ni kuhabarisha, kuelimisha na hata kuburudisha, na ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya. Ikiwa una biashara yako unahitaji kuikuza, basi sisi kama redio tupo kwa ajili ya hilo. Ikiwa na jambo lako, sisi kama redio tupo. Na mratibu amesisitiza hapa wanalwangu kwamba kampeni hii isiwe mwisho atakapotangazwa mhitaji wetu wa mwisho hapo kesho. Tunatamani mkaifanye kwenye vitongoji, ikiwezekana hata ukoo, mnajiorganize, mnaifanya kampeni, na sisi kama redio tunakuja tunasapoti Kwa kuwafanya watu wengine nao pia washiriki. Kwa hiyo msisite kututumia mtakapoona pengine kuna mtu anahitaji kushikwa mkono kwa namna moja ama nyingine, hata baada ya sisi kumaliza kampeni yetu kwa msimu huu. Muendelee kufuatilia mitandao ya kijamii ya Uplands FM. Mambo mazuri yapo huko. Mlike, mcomment na kushare, kwa sababu bila ninyi sisi si kitu. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu, utufungie kwa ombi. Karibu sana.
Haleluya. Hapo mwanzo sikujitambulisha majina. Mimi kwa majina naitwa Elisha Pola, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na mpenda Yesu. Pia nashukuru katika jambo hili ambalo limefanyika katika viwanja hivi vya Lwangu Pazuri. Hakika mbarikiwe sana nyinyi nyote mliohusika kutoa. Haleluya. Basi tunaenda kumwomba Mungu wetu kwa njia ya kuhitimisha. Kwa kuwa tulianza na Mungu, hata sasa tunahitimisha na Mungu. Fumba macho yako tukamwombe Mungu wetu. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, sante kwa upendo wako mkuu namna hii. Ulitamalaki mwanzo na hata sasa Bwana umetamalaki. Baba, hakika kila mtu aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kuguswa juu ya huyu mgonjwa, Bwana hakika kamguse na yeye mahali alipopunguza, Bwana ukambariki, ukamuinue kwa viwango vikuu sana. Mungu asante hata kwa redio hii Uplands, maana inafanya mambo makuu mno. Mungu kaendelee kuinua kwa viwango vya juu sana. Tazama Bwana, wanasafiri wanaelekea huko. Baba, naomba kaguse hata usafiri wao. Mungu, wasafiri wafike salama. Nimeomba na kuamini ya kwamba Mungu amefanya. Amen.
Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna anayependa haya matatizo, na yakikukuta nauma. Utasema kwa wapi Mungu, yamenizidia haya machungu, kwa hizi tabu nazo.